Ndugu mwandishi, nakushukuru. Kwanza umesema kumekuwa na malalamiko. Ingekuwa tumeendesha hii ligi bila malalamiko, nadhani tungekuwa na wasiwasi sana. Tunachokifanya inaonekana kwamba sio bora, kwa sababu katika hali yoyote ni lazima malalamiko yatokee, na malalamiko siku zote ndio shule ambayo tunajifunza sisi, kwa sababu hatujakamilika. Swala la kusema waamuzi ni hao hao wanaochezesha mechi hizo hizo, kusema kweli kila kitu kina ubora wake, na unapopata marefarii bora sio dhambi kuwatumia hao hao, kwa sababu ndio wanakupa kitu bora. Lakini sisi tunaendelea kuweza kutengeneza jopo kubwa la marefarii ili tuepukane na hiyo dhana ya kuonekana marefarii fulani ndio hao hao. Lakini kusema kweli tunajitahidi sana, na hao ambao tumewachagua ni marefarii bora sana, wala msione kama kuna vitu vyovyote vya pembeni ambavyo vinafanyika ili kuhakikisha kwamba marefarii hawa wanakwenda kubeba timu fulani. Evidence hiyo haiko sana, lakini kuna wengine wanafuatilia sana kiasi cha kwamba labda mtu yule kapangwa hapa, lakini mimi sidhani kama tunakuwa ni makusudi kupanga referee kwa ajili ya timu fulani. Tunajaribu kuwasambaza kwa kila timu waweze kuchezesha na haki itendeke, na wamejitahidi kufanya haki, lakini makosa ya kibinadamu yapo na huwa tunayashughulikia. Panapostahili adhabu tunatoa, na panapostahili mtu kurudishwa kule akajifunze zaidi tunafanya hicho. Kwa hiyo swala la marefari ni gumu, dunia nzima ni gumu, mpaka wenzetu wameingia wakaweka mambo ya VAR. Ni wazi kwamba walishindwa kibinadamu hivi hivi kuweza kucontrol swala la marefari. Sasa wao wenzetu wana pesa, wanaweza kulimudu hivyo, lakini sisi bado, lakini taratibu tutakwenda. Kama mnavyosikia serikali inaingia katika kutengeneza viwanja na nini, na huko mbeleni vitu kama hivyo serikali wanaweza kusaidia kwa masuala ya VAR. Ataki kusema kweli zipo, lakini wewe umesema ataki ziko nyingi. Mimi nikwambie kwamba wanaotusifia ni wengi kuliko hao wanaotuataka. Kwa hiyo ataki huwezi ukazikwepa, zitakuwepo tu siku zote, na pale penye ukweli, kwa sababu attacks nyingi nyingine hazina ukweli wowote, na hatuwezi tukatoka sisi kwenye presi kila mara kukanusha hiki sicho, hiki sicho, hiki sicho. Kila mtu ana uhuru wake wa kuzungumza. Kwa hiyo sisi tunakaribisha yale yote na tunayachuja. Tunayoyaona yana haki ya kuyafanyia kazi, tunayafanyia kazi. Lakini hatutoki hadharani tukasema kwamba hili ufafanuzi wake ni huo. Tutakuwa hatufanyi kazi za maofisini, tutakuwa siku zote sisi tunajibu hizo hataki. Lakini wanaotusifia pia ni wengi sana. Mtu anaweza akasema tu hata anakiona kizuri, lakini anasema hii kibaya. Kofia yako nzuri sana, lakini mwingine atasema hiyo mbaya. Ni mwenyewe anavyojiona. Kwa hiyo hivyo vitu hatuwezi kuvizuia, na tutazidi sisi kuboresha kwa yale ya msingi ambayo tunaambiwa. Kama hivyo mmezungumza marefari.